Starlink rasmi yapata kibali cha leseni Tanzania. Hii ni habari njema kwa wengi wao ambao tulitamani kusikia hili, na sasa rasmi hayawi hayawi mambo yamekuwa tayari. Hii ni habari njema pia kuweza kupatiwa huduma hii ya internet. Kumbuka kwamba Starlink ni kampuni inayomilikiwa na bilionea namba moja duniani, si mwingine ni Elon Musk. Nadhani Watanzania sasa tutafurahia na huduma hii ya internet. Na hii pia ni habari njema kwa wateja wetu kutoka kampuni ya Lifetime Store. Kaeni tayari, mambo ni mazuri na huduma hii ya Starlink in Tanzania. Mambo safi.
Serikali ya Tanzania kupitia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imesema imepokea maombi ya leseni ya mfumo wa leseni kutaniko kutoka kwa waombaji watatu ikiwemo Starlink Satellite Tanzania Limited, kampuni inayomilikiwa na tajiri namba moja duniani ambaye ni bosi wa makampuni yafuatayo: SpaceX, Tesla, X, zamani hii ilikuwa ni Twitter. Elon Musk ambaye ameomba leseni ya kitaifa ya miundombinu na leseni ya kitaifa ya huduma ya mifumo tumizi. Na kwenye taarifa hiyo, wanahisa wa kampuni hiyo wanatajwa kuwa na Starlink Holdings Netherlands na SpaceX Netherlands. Taarifa iliyotolewa leo Novemba 15, 2024 na mkurugenzi mkuu wa TCRA Dr. Jabiri Bakari imesema kwa mujibu wa kifungu cha 8 cha sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta sura 306 ya sheria za Tanzania, maoni ya kimaandishi yanakaribishwa kutoka kwa yoyote kuhusiana na utoaji wa leseni kwa maombi yafike TCRA ndani ya siku 14 tangu siku ya kutoka tangazo hili. Maoni yatakayopokelewa yatazingatiwa na TCRA itakapokuwa inafanyia kazi ombi hili. Itakumbukwa Februari tarehe 24, 2024, aliyekuwa waziri wa habari, teknolojia ya habari na mawasiliano Nape Nnauye alisema serikali ya Tanzania imeshatoa majibu kwa kampuni ya Starlink na vikao vinaendelea ili wakamilishe dokumenti na waruhusiwe kuuza huduma zao Tanzania, na kusema hakuna ukweli kwamba Starlink wanahujumiwa. Waziri Nape alitoa kauli hiyo baada ya Elon Musk kusema kilichobaki kwenye mpango wake wa kuleta mradi wa Starlink Tanzania ni kibali tu kutoka kwenye serikali ya Tanzania, ambapo Nape alinukuliwa akisema nchi ina sheria katika kusajili. Waziri Nape alitoa kauli hiyo baada ya Elon Musk kusema kilichobaki kwenye mpango wake wa kuleta mradi huu Starlink Tanzania ni kibali kutoka kwenye serikali ya Tanzania, ambapo Nape alinukuliwa akisema nchi ina sheria katika usajili, watatoa huduma za mawasiliano. Starlink walijaza maombi yao Novemba mwaka jana na kuna vikao vinafanyika, ndio maana Elon Musk alipotweet akisema, nadhani unakumbuka mamlaka za Tanzania zilitutaka tulete dokumenti na vikao vinaendelea. Sisi kama wasimamizi wa sekta wakikamilisha dokumenti zao wanapewa tu kibali. Nashangaa Watanzania wanakuja juu, wanajua huyu kapewa hela, huyu kafanya hivi, wanataka kumhujumu Elon Musk, huyu kafanya vile. Mimi nadhani sio sawa kusema hadharani. Sisi tumesema hadharani na kuna vikao vinaendelea, wakikamilisha wataruhusiwa, hatuna sababu za kuzuia. Karibu sana Odessa Electrical Technology kwa update mbalimbali zinazotua. Starlink in Tanzania sasa rasmi tutapata huduma hiyo ya internet.